Taja mada. Haya, tutaje mada mara moja basi.
Kupitia majadiliano tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi, ndiyo msingi. Masuala ya afya, biashara, siasa na kilimo yanatuhusu sisi sote, tutafute majibu pamoja.
Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja kwenye makala ya Tumaini.
Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Makala ya Tumaini. Tuelewane,
Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja kwenye makala ya Tumaini.
kwenye makala ya Tumaini. Makala ya Makala ya
Ni Alhamisi msikilizaji, na kila Alhamisi tunaangazia maswala ya Tumaini ama makala ya Tumaini, tukielimisha jamii kuhusiana na mambo mbalimbali ya kiafya na pia elimu na masuala mengine tu. Karibu sana msikilizaji wangu ndani ya makala mengine ya Tumaini ndani ya MTAANI Radio 99.9. Niite Bar Prince.
Nami Masi Radio Star.
Mimi na Masi tutakuwa pamoja hadi saa 6. Tuna mtaalamu wa afya, tuna mhudumu wa afya kwenye studio ambaye tutakuwa tunazungumza naye muda usiokuwa mrefu. Hata hivyo, msikilizaji wangu, tunazungumzia leo mambo mbalimbali, changamoto zetu katika kupata msaada wa mambo yanayotukabili, yani challenges faced in accessing support needed for issues we face especially in health. Pia tutakuwa tunarejelea kidogo masuala ya afya kama nilivyotaja, tukiangazia namna ya kulinda jamii kutokana na masuala yanayokumba watu kama kuharisha, yani diarrhea, mambo kama hayo. Pia vile vile kuna uzazi salama, safe motherhood. Tuko pia na masuala ya kumnyonyesha mtoto. Ni baadhi ya yale tumekuwa tukigusia. Hata hivyo leo tunayaangazia zaidi ili kuhakikisha kwamba unaelewa kinaga ubaga. Sawa sawa msikilizaji wangu, kwa hiyo usiende mbali. Kama una swali tafadhali uliza, nambari zetu ziko wazi.
0710606799 au 0710606763. Vile vile Facebook tuko wazi MTAANI Radio.
Asante. Haya, wacha tuweze kumkaribisha mgeni wetu ndani ya studio. Karibu sana, na labda utaje jina na mahali labda unapofanya kazi ama katika jamii wewe unafanya nini?
Haya, asante. Kwa majina naitwa Pauline Mwende. Mimi ni mhudumu wa afya katika hospitali inaitwa Kivuli Center ambayo iko Dagoretti South, na mimi huwa ninahudumia wakazi wa Dagoretti South Riruta Ward.
Naam. Kwa hiyo msikilizaji, tutakuwa naye Madam Pauline ambaye ni mhudumu wa afya katika kuelewa na kueleza zaidi masuala haya ambayo nimetaja hapo juu, na tayarisha msikilizaji swali na uweze kuuliza, na pia vile vile tuweze kutangamana kuanzia wakati huu.
Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Makala ya Tumaini, piga simu sasa au utume SMS. Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Na labda Madam Pauline, kwanza asante sana kuitikia mwito wetu na kuja katika studio zetu katika kueleza baadhi ya maswali ambayo yapo na yanakumba watu. Katika wewe huduma ambazo unatoa pale, je, hali iko namna gani? Inawapelekaje nyinyi kama wahudumu wa afya? Is it easy? Is it hard? Hali iko vipi?
Siwezi sema ni rahisi na ngumu kulingana na hali ambayo ilivyo ya kiafya wakati huu.
Ndio.
Kuna yale ambayo ni magonjwa ambayo tunakumbana nayo ambayo ni magumu kwa watu, ambayo yanahitaji ukakamavu ili watu waweze kupata tiba na kupata hata hizo huduma. Na kuna yale ambayo ni mepesi ambayo tu yakiwa kwenye kijiji mnaweza tu kuongea na watu na waweze kukubali na waweze kupata tiba.
Kweli kabisa. Na msikilizaji, tuliweza pia kukufikia pale mtaani na kuweza kuzungumza nayo kuhusiana na swala hasa la breastfeeding ama kuwanyonyesha watoto, na baadhi ya maoni yenu tuliweza kuyanakili na haya hapa.
Okay, jina yangu naitwa Lea Village and I'm a mother of three. Nilikuwa nataka kuongelelea umuhimu wa kubreastfeed. Si breastfeeding ni important kwa mtoto juu when you breastfeed, hii maziwa ya kwanza kwanza inasaidianga mtoto kwa immunity. Alafu pia ukibreastfeed mtoto una make sure unamweka vizuri on kwa angle mzuri yenye una make sure akiweka nipple kwa mdomo usikii zile sauti mtoto ana makingi ati. Juu saa zingine mtoto akifanya hivyo, akitoa sounds kama hizo, mtu anafikiria ati huyu mtoto anavuta matiti kuvuta, kumbe si matiti mnyonyo anavuta, ni hewa. So unafaa uweke mtoto vizuri ndio at least mtoto anyonye maziwa, si hewa. Yeah. Niko na swali kwa daktari. Ni I'm not sure how many minutes mtu anafaa ku breastfeed mtoto ndio ujue mtoto ameshiba. Alafu pia ningependa kujua sasa, kama mimi ni mama nimezaa mtoto like 2 weeks old or 1 week old, kama nimezaa matiti yangu inafura, hata ukijaribu kushika kidogo hivi unasikia uchungu kabisa, hata ukijaribu kuosha unasikia uchungu kabisa. What causes that pain?
Kwa majina naitwa Francis. Kuna umuhimu ya kunyonyesha mtoto miezi 6. Number 1, mtoto ambaye ananyonyeshwa miezi 6 kuna virutubishi ambaye anapata kwa maziwa ya mama na ipatikani kwingine. Number 2, mtoto ambaye ananyonyeshwa miezi 6 mwili yake inaweza kupigana na magonjwa. Number 3, mtoto ambaye ananyonyesha miezi 6 ana uwezo ya kuwa mtoto mwerevu darasani.
Ni baadhi ya wananchi wakazi wa maeneo ya Dagoretti katika kuhakikisha kwamba wanazungumzia pia swala hili, na kuna baadhi ya swali hapo ambazo wameuliza. Labda Madam Pauline nianze hapa. Amesema jinsi wameeleza swala la kunyonyesha mtoto na vile mtoto anavuta, vile ambavyo inatoa hewa mtoto, zile sounds ana make, are they correct? Ama labda unaweza penda kusema nini kuhusu hali ya kunyonyesha mtoto correctly?
Okay. Kunyonyesha mtoto ina vile wakina mama wanapoenda clinic ya ANC huwa wanapata mafunzo. Kwa sababu wanapoendelea na hizi clinic za ujauzito kuna hizi health talks ambazo huwa wanapewa na mafunzo ambao pia huwa wanapata ya jinsi wanastahili kunyonyesha watoto. Lakini unakuta kuna changamoto kwa sababu unakuta kuna wamama wengi ambao wanaenda clinic either wamechelewa, wako karibu kujifungua, sasa hapati haya mafunzo, na unakuta kuna wengine ambao hawaendi pia clinic. Wanangojea mpaka inafika ule wakati wa kujifungua ndio anakimbia kwenda kujifungua. So hawapati haya mafunzo maalum ambayo huwa wakina mama huwa wanafunzwa ya jinsi kunyonyesha mtoto, because kuna posture ambayo unafaa uweke mtoto wakati unapomnyonyesha. Tumbo ya mtoto na tumbo ya mama zinafaa zishikane wakati unanyonyesha mtoto. Na wewe hata posture yako ya kuketi inafaa ikuwe ni ile straight, unakaa ukiwa comfortable, ndio sasa uweze kunyonyesha yule mtoto. Na hata vile unavyoshika lile titi lako kama mama ili kupress ile maziwa iweze kutoka na mtoto aweze kushika ile nipple, ile posture pia ina mafunzo yake ambao wamama wanafunzwa.
Ndio.
So unakuta ile changamoto sisi kama wahudumu wa afya tunapatana nayo kwa clinic wakati wamama wameshajifungua, wanaleta watoto, wanasema mtoto wangu hanyonyi vizuri. Unakuta maybe ni ile posture ambayo yule mama anaketi wakati anapomnyonyesha mtoto, ama vile anavyomweka mtoto wakati yule mtoto ananyonya. Ama unakuta huyu mtoto mama ana shughuli nyingi, either kama sahi wa mama wengi ni our.com, ni our young mothers.
Ndio.
Unakuta ako kwa simu, ako WhatsApp, ana chat na huku mtoto amemweka kwa mtiti. So hata yule mtoto yeah, because ile concentration haiko kwa mama kunyonyesha yule mtoto.
Ni vibaya.
So yeye tu alimwekelea lile titi, hajui kama yule mtoto amelishika vizuri. So ndio unakuta hata wengine hiyo vile yule amehojiwa amesema anatoa ile sound na kuvuta.
Mtoto ana struggle kuvuta.
Unakuta sasa mtoto anavuta hewa badala ya kuvuta maziwa, kwa sababu ile posture yenyewe ile mama amemweka yule mtoto, yule mtoto hawezi kuvuta yale maziwa vizuri.
Ndio.
Inakuwa ni changamoto Masi, sijui kama unasikia hiyo. Kumbe kuna posture ambayo I think wamama huwa wanafanya just casually.
Kumbe kuna
Si nimemwekelea tu.
Na venye anasema tu hivyo, uko tu busy kwa simu, Facebook, we una post tu. Umekaa, you don't care. Na wengine unajua hiyo maziwa inaenda mpaka inaingia kwa masikio hata kwa mapua. Na hadi iko na
Ni ukweli.
Surely ana realize hiyo maneno baadaye.
effect ujue.
Mm.
Na alisema mama hapo aliuliza ni dakika ngapi nafaa kunyonyesha mtoto wangu?
Hakuna masaa maalum ambayo yamewekwa ya mtoto kunyonya, kwa sababu unakuta watoto huwa wako tofauti.
Ndio.
Kuna yule mtoto ambaye yeye hana ile appetite ya kunyonya sana, so hata unaweza mweka kwa titi alafu avute tu kidogo anyonye, uone tayari ameachia lile titi. Unamweka anatoa ile hewa alafu analala. Na kuna yule ambaye atanyonya kabisa mpaka hata wewe mama unaanza kusikia kama kizunguzungu, anavuta kabisa, unasikia ni kweli, yeah, it happens.
Yeah? It happens.
So hakuna muda ati utasema mtoto wangu nafaa nimnyonyeshe kwa ati dakika 2, lisali moja. Ina depend na kutosheka kwa mtoto. Mtoto ukimweka kwa posture nzuri, akinyonya yeye mwenyewe akisikia ametosheka, ataachia lile titi. Wengine huwa hata wanalala wakati ananyonyeshwa. Wewe mama sasa inakuwa ni jukumu lako sasa, unamtoa hewa, unamweka kitandani analala. Kuna yule atanyonya kabisa mpaka hata wewe mama unasikia yenyewe huyu amenyonya.
Mpaka ni kama amevuta mpaka chakula yenye ilikuwa ndani.
Sasa hapo una pia hata yeye ananyonya anatosheka kabisa, unamtoa hewa na yeye anaweza kulala.
Wakina mama wengine mtoto analala maybe alishindwa kuvuta juu ya vile umemweka, alafu yeye analala. Wewe unadhani mtoto amelala juu ameshiba, kumbe hata ni njaa imefanya akalala juu haukumweka vizuri.
Sana sana mtoto kama ako na njaa haezi lala. Unaona kama ako na njaa atalia kwa sababu hajatosheka.
Ndio.
Na ndio utakuta huyu mtoto hata kama anasinzia ndio usingizi unamlemea, lakini ukimtoa pale kwa lile titi anaanza kulia kwa sababu hajatosheka.
Ndio.
Mtoto ambaye amenyonya akatosheka, hata ye mwenyewe ndio huwa anaachilia lile titi mwenyewe.
Anaachilia, unaona, yes.
Ametosheka kabisa.
Ndio. Na kuna swali lingine pia Madam Pauline ambalo limeulizwa na mama yule yule kwamba wakati mwingine anaponyonyesha mtoto akiwa mchanga anasikia uchungu, labda linafura, anasikia uchungu wakati mtoto anavuta. Hii maybe unaweza kumshauri afanye nini na nini inaweza saidia?
Hiyo huwa inatokana kwa ajili ya kujaa maziwa kwenye titi, haja express. Yale maziwa bado yako pale ndani. Saa zingine huwa pia ikikaa sana huwa inaweza mletea yule mama infection, na ndio unasikia wengine lazima aende hospitali akapewe dawa.
Ndio.
Na saa zingine huwa tunawa advise yule mama aweze kuwa ananyonyesha mtoto akiwa ni wale wa mama wako na maziwa mengi, anafaa anyonyeshe yule mtoto mara kwa mara, ndio yale maziwa yakuwe yanaweza kutoka. Lakini kama hawezi, yule mtoto wake labda amenyonya, ameshatosheka, amelala na yeye bado ako na maziwa, anaweza nunua hizi chupa za maziwa za watoto, ana express yale maziwa, ni kukamua.
Ndio. Ndio. Kuexpress ni kukamua. Okay.
Anakamua yale maziwa yote, anaweka kwa chupa, anayahifadhi. Yule mtoto akiamka anampea. Kuna njia ambazo pia huwa wanafunzwa vile unaweza hifadhi yale maziwa kwa chupa, mtoto akiamka unaweza mpea tena.
Ndio.
Lakini usiache yale maziwa yakae kwa matiti, yakikaa sana yanakuumiza, ndio ukinyonyesha unasikia uchungu na hata inaweza leta pia hata infection.
Basi msikilizaji, wewe mama ama wewe baba ama wewe guardian unayesikiza hapo, natumai kwamba unaendelea kupata tumaini na unaendelea kupata majibu ya baadhi ya maswali ambayo ulikuwa unauliza pale. Kumbuka pia wakati huu unaweza kutufahamisha tu uko wapi, unasikiliza uko wapi na una swali gani kwa Madam Pauline ambaye ni mhudumu wa afya, ni mtaalamu wa afya, hata ni pia vile vile anafanya kazi na afya ya uzazi. Ndio maana tuko naye hapa katika siku ya Alhamisi ya makala ya Tumaini katika wakati huu ikiwa ni saa 5 na dakika 26 ndani ya Mtaani Radio. Tunaendelea pamoja kwa hisani ya CBCC.
Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Hii ni mtaa yetu ama Mama Joy.
Unajua mashida zile Joy na wenzake hupitia shuleni, ama? Kiongozi wa dini.
Ndio.
Unaelewa shida washirika wako wanapitia, ama? Chief.
Naam.
Kesi umetatua mingi na unaelewa mashida watu wanapitia huko kwetu, ama? Mimi nina swali moja. Nini kinatuzuia kujadiliana?
Hakuna.
Nini kinatuzuia kuelewana?
Hakuna.
Nini kinatuzuia kutatua shida zetu na kuweza kwa pamoja?
Hakuna.
So, tupatane wapi?
Makala ya Tumaini.
Jiunge nasi kila Alhamisi na upate nafasi ya kujumuika na watangazaji wapendao, wataalam mbalimbali, viongozi na wasikilizaji wenzako, ili tujiburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu. Makala ya Tumaini yameletwa kwako na shirika la Center for Behavior Change and Communication, yani CBCC.
Kweli kabisa msikilizaji, tuko bado ndani ya Tuchapiane Show, dakika 27 baada ya mwendo wa saa 5. Mimi hapa ni Tebar Prince.
Nami Masi Radio Saa.
Tunaye pia Madam Pauline Mwende ambaye anafanya kazi katika kituo cha Kivuli na pia vile vile mtaalamu wa masuala ya afya ya uzazi. Na nataka tupumue kidogo, tukirudi tunaendelea naye kuweza kuangazia baadhi ya masuala mengine, hasa kuendesha pale katika jamii, namna gani tunaweza tukajilinda kutokana na hali hiyo ya kuendesha, na pia kwa upande mwingine pia uzazi salama una entail nini? Ni baadhi ya masuala tutakayoangalia, kwa sababu tumeangalia kumnyonyesha mtoto. Kwa hiyo ni swala lingine moja, alafu tutakuwa tunafika ukingoni. Usiwe mbali msikilizaji, ukirudi pia fahamisha wengine, kina mama wengine ambao wanataka kuelewa zaidi kuhusiana na hali ya kumlea mtoto, breastfeeding, na pia vile vile kujilinda kutokana na magonjwa mbalimbali pale mtaani. Kwa hiyo usiende mbali, tutakuwa tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Nimekaa bila kumuona ni siku mingi. Mama Juma, hata wewe uko hapa?
Mama Amina niko.
Hebu nisongee nikae.
Pia wewe uliitwa na komanda?
Huyu anakuja.
Hip hip.
Hooray!
Wazazi wenzangu, nashukuru mmekusanyika hapa kwenye makala ya Tumaini.
Lakini komanda, ulituita kwani kuna shida?
Labda mazuri ametuletea.
Tulieni wazazi. Leo nimekuja hapa na mwalimu Ticha.
Karibu Ticha, karibu Ticha. Karibu.
Mwalimu amenielezea kuwa shule ilifunguliwa wiki mbili zilizopita. Lakini kuna watoto ambao hawajaonekana huko ng'o.
Ati ng'o?
Ningependa tujadiliane. Ni kwa nini watoto wetu hawako shuleni? Baba Juma, Juma wako ako wapi?
Unajua huku kwetu kumekauka sana. Na Juma wangu unajua anajua kulisha vizuri kushinda vijana wote kijijini. Nilionelea achukue mifugo, ni afadhali akawatafutia nyasi. Shule haendi mahali, shule iko.
Baba Juma, ukasema kijana aende malishoni badala aende kusoma.
Si unajua mifugo ni kama watoto wangu pia. Lazima wasaidiane.
Wololololo. Ati watoto. Wanyama unawaita watoto.
Na si ndio?
Amina, Mama Amina.
Naam.
Amina wako alienda wapi?
Nairobi. Town.
Anafanya nini kule town?
Aliandikwa kazi ya nyumba. Analipwa 1000, 1000. Akitumiwa kila mwisho wa mwezi ananitumia 500 ama 700.
Ala, sinitume msichana wangu pia huko.
Akuje.
Na shule ni muhimu kweli wewe.
Usiseme hivyo. Sio jukumu la mtoto mchanga hivi kutafuta pesa. Na wala haifai. Alafu nikuulize, aliyemwajiri ako na watoto?
Ndio.
Na wewe hauoni kuwa ni hatia kumnyima mwanao nafasi ya kusoma na watoto wengine wanaendelea kusoma ili pia yeye aje akusaidia siku za usoni?
Hayai. Sikuwa nafikiria hivyo komanda.
Nawe Baba Juma, unaona kama ni haki Juma kushinda malishoni wenzake wakiwa wanaendelea kusoma madarasani?
Wewe unajua vile hao ng'ombe hurudi wamenenepa Juma akiwalisha.
Unajua kuwa masomo ndio chakula cha akili za watoto wetu.
Inawezekana.
Na unajua pia kuwa ni hatia kuambatana na sheria kutompeleka mtoto shuleni.
Kuna hiyo sheria.
Ama hutaki mtoto wako siku moja avae vizuri kama mwalimu Ticha hapa?
Na Ticha ako smart.
Na huyu mwalimu wako smart sana. Nataka mwanangu akuwe smart, akuwe akisoma na akiwa smart kama wewe.
Asante sana.
Masomo ni muhimu sana kwa watoto wetu.
Kweli.
Wanajua kujisomea, kujiandikia,
Aha.
Ni kweli?
wanafunguka akili.
Ah.
Masomo ndiyo mlango wa maisha bora.
Kweli?
Kweli, kweli, kweli.
Kupitia masomo mtoto anaweza kuwa chochote, anaweza kuwa daktari, anaweza kuwa rubani, anaweza kuwa injinia.
Aha. Aha. Ah.
Ndio. Elimu humpa mtoto nafasi za kujifunza na kukuza maendeleo ya kijiji, kihisia, kiakili na kimwili.
Ah.
Mfano ni hapa kwetu karibu. Ng'ambo ile kuna mtoto ambaye nilimsomesha. Akapita, akaenda chuo kikuu.
Kweli?
Na akawa daktari wa mifugo. Sasa anahudumia watu huko kwao na hapa kwetu.
Wanamuita veterinary.
Kabisa kabisa, komanda.
Hata Amina wangu anaweza kuwa daktari.
Ndio, watoto wote wanaweza kuwa chochote kile wanachotaka. Lakini lazima sisi kama wazazi tuwape motisha.
Yaani mwanangu anaweza kuwa chochote anachotaka kuwa maishani, hata rais.
Yeah.
Bora tu akuwe na masomo.
Na si ndio, Mama Amina? Taaluma yoyote anayotaka anaweza kuwa.
Yaani mimi ni mama wa daktari na sijui. Daktari wangu ndio namuacha anafulia watu manguo town.
Hey, imagine.
Hebu niende.
Makosa sana.
Hey, vibaya.
Mama Amina, unaenda wapi?
Kuchukua daktari wangu. Amina. Daktari
wangu. Komanda, hata mimi wacha niende kijana wangu. Mwalimu ticha hapa Monday ni wewe na yeye darasani.
Wazazi, watoto wote wa kuanzia umri wa miaka 6 wanapaswa kuhudhuria shule. Tembelea shule iliyo karibu nawe kwa maelezo zaidi juu ya kumwandikisha mtoto wako shuleni na pia ufahamu zaidi kuhusu faida za kusomesha watoto na misaada inayopatikana kutoka kwa serikali na washirika wake ya kusaidia elimu ya watoto.
Viongozi wa kizazi cha kesho.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Elimu kwa usaidizi kutoka UNICEF kupitia shirika la Center for Behavior Change and Communication, CBCC.
Haya msikilizaji, katika awamu hii ya pili ya mpango mzima wa Tuchapiane tunaendelea na makala ya Tumaini, ikiwa ni Alhamisi tarehe 13 mwezi wa 10 2022. Tuko naye mtaalamu wa afya hapa Dagoretti, Madam Pauline. Karibu tena katika studio zetu.
Asante.
Naam, tunaangazia swala sasa la diarrhea. Msikilizaji, nikumbushe kwamba haya ni makala yanayoletwa kwako na Center for Behavior Change and Communication, CBCC. Kama una swali tafadhali tupigie simu ama utext in kwa 0710606763, ndiyo nambari yetu ambayo iko wazi kabisa. Tafadhali jaribu kutuongelesha, jaribu kuzungumza nasi, itakuwa bora.
Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Makala ya Tumaini, sema usikike. Toa maoni sasa, tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Madam Pauline, tuangalie diarrhea ama kuendesha. Je, labda ni namna gani familia zinaweza fanya nini katika kuwalinda wanajamii ama wanafamilia kutokana na haya, especially watoto? Tunajua kwamba watoto wanakula kile wanaona, wanachukua, wanagusa vitu tofauti. Wazazi pia vile vile katika mambo yao ya kila siku ama shughuli zao za kila siku, tunaweza kujilinda vipi?
Katika ugonjwa wa kuharisha, kwanza tunafaa tujue inakosiwa na nini. Ni nini huwa inakos diarrhea? Diarrhea huwa inakosiwa na germs ambazo huwa zinaathiri watu kutokana na uchafu, kula uchafu. So kwanza ni mazingira ambamo tunaishi, tunafaa tuyafanye yawe safi. Tukifanya mazingira yetu yawe safi, huu ugonjwa wa kuharisha hautakuwepo. Tuanzie kwanza na mahali plot ambazo tunaishi, maeneo ambamo tunaishi, alafu ndio tuje ndani ya nyumba. Tukikuja ndani ya nyumba ndio sasa tutoe uchafu ambao huwa tunaguza, ambao huwa tuna ama una, kama wadudu, inzi, panya ambao huwa wanaguzaguza vyakula ambavyo huwa tunakula, na sisi wenyewe pia tuwe tunaweka usafi katika mazingira yetu, hasa kwa mikono tunapo andaa vyakula, tunapokula, tunapotoka nje tumeshikashika vitu, tunanawa mikono ili tuweze kuwa safi na kuzuia haya maradhi ya kuharisha.
Usafi ndio jambo, nguzo muhimu katika kujilinda kutokana na kuharisha.
Ni kweli.
Okay, na pia vile vile, how can we ensure that water ambayo tunatumia ama maji yale ambayo tunatumia yako safe for drinking, even for cooking?
Ina depend na sehemu ambapo tunatoa hayo maji. Kuna sehemu ambao wanauza maji ambayo tayari wameshayaweka dawa za kudhibiti viini ambavyo huwa vinaleta magonjwa ya tumbo ya kuharisha. Na kuna wale ambao maji yao huwa hayajatibiwa bado. So hao ndio wale huwa tunawahimiza waweze kuchemsha maji, na kama hawawezi, kuna dawa ambazo huwa zinanunuliwa kwa chemist kama Water Guard, watu huwa wanatumia, wanaweka kwa maji, na hayo maji yanakuwa maji safi ya kuweza kutumika kunywa, kupika na kwa mambo mengine.
Kwa hivyo mtu anaweza kutibu pia yale maji na aweze kuyatumia pia pale.
Yeah.
Na msikilizaji, unaweza uliza swali kama vile nilivyotaja kwa nambari zetu za simu 0710606763 au 0710606799. Swala la uzazi salama, safe motherhood. Madam Pauline, is it important for mothers to seek professional medical services during pregnancy and maybe childbirth?
Yeah. Hiyo imekuwa ni challenge sana katika maeneo haya tunamoishi, hasa Dagoretti, kwa sababu mi ni mhudumu na nimeona ina challenge sana. Kama tulivyoanza nimesema kuna hichi ni kizazi kipya kidogo ambao huwa hawatilii mambo maanani. So unakuta msichana anapata ujauzito, bado hajaanza clinic, amefika hata miezi 7, hajaanza clinic, na yeye anatarajia tu wakati atakapofika kusikia uchungu wa kujifungua ndio aende kujifungua. Ama anaanza wakati amefika miezi 7, 8, mafunzo yashampita. Unajua wanaanza kwenye miezi 2 kuenda clinic, wanahimizwa. Ukishajua una ujauzito, at least uhudhurie clinic mara 5.
At least mara 5.
At least mara 5. Utakuwa at least umepata mafunzo maalum ambayo yatakuwezesha wakati huo wa kubeba ujauzito, wakati wa kujifungua na hata wakati wa kuwa unamlea huyu mtoto.
Na ni muhimu sana kwenda na mzee, kama we kama mama kwenda clinic na mzee.
Yeah, hiyo inahitajika sana. Uwe unaandamana na mzee. Ni vile unakuta katika setup nyingi za familia, mzee labda yuko busy, ama unakuta maybe yule mama ni single mom, so unakuta yule mzee hapatikani. Lakini huwa tunawahimiza kama mzee yuko anapatikana aweze kuandamana na mama, kwa sababu mambo mengi pia hata mzee anafaa amsaidie mama.
Mzee pia anafaa kuwa anamsaidia katika kimawazo pale nyumbani. Mzee pia anaweza kuelewa hali ya mama wakati iko imetokea tatizo, mzee pia anaweza ku even step na consult daktari on behalf of the mother, sio?
kabisa Ni kweli.
Makala ya Tumaini. Je, suluhisho lako ni nini? Piga simu sasa au utume SMS. Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Ni kweli kabisa, dakika ni 40 baada ya mwendo wa saa 5 asubuhi katika mpango mzima wa Tuchapiane tunaangazia mpango wa tunarejelea kidogo masuala mbalimbali ikiwemo afya ya uzazi, tukiwemo pia namna ya breastfeeding, safe breastfeeding na pia masuala ya diarrhea na mengi zaidi. Kwa hisani ya CBCC tunaye Madam Pauline ambaye ni mhudumu wa afya katika maeneo yetu haya Dagoretti, hasa katika kituo cha Kivuli. Msikilizaji, nimekuambia kwamba unaweza tu kupiga simu kwa 0710606763. Vile vile unaweza kututumia jumbe kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook @MtaaniRadio na pia Facebook at Twitter ama kwa Twitter, na itakuwa @MtaaniRadio kwa Facebook na @MtaaniRadio kwa Twitter. Utaweza kutupata pale na uweze kuuliza swali lako.
Tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi.
Ni wakati wa kujadiliana.
Ni wakati wa kuelewana.
Ni wakati wa kuweza pamoja.
Jiunge nasi kila Alhamisi na upate nafasi ya kujumuika na watangazaji wapendao, wataalam mbalimbali, viongozi na wasikilizaji wenzako, ili tujiburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu. Makala ya Tumaini yameletwa kwako na shirika la Center for Behavior Change and Communication, yani CBCC.
Kweli kabisa, msikilizaji wangu, tunaendelea pamoja ndani ya mpango mzima wa Tuchapiane. Haya, tunaelekea kumalizia malizia makala yetu ya siku ya leo. Hata hivyo, hebu tuulize swali ama uliza swali, mtaalam atakuwa anakujibu mara moja, msikilizaji wangu. Na kama labda kutoka sehemu yoyote ile ambayo unatupata kutoka hapa Dagoretti na pia wale ambao wanatupata nje ya Dagoretti, Nairobi nzima na Kenya, kwa sababu tuko live kwenye Facebook na pia kwenye Twitter, kuna maswali ambayo yako pale. Tafadhali weza kuweka swali lako pale, tutaweza kulipata tukiendelea na makala ya Tumaini ya kila Alhamisi kuanzia saa 5 hadi saa 6, lisali moja la mazungumzo kuhakikisha kwamba tunajielimisha na tunajifunza mengi zaidi. Madam Pauline, karibu tena na tuangazie kidogo sasa. Tulikuwa tumeangalia masuala ama safe motherhood, kuna pia swala la diarrhea ambayo tuliweza kuangalia. Nyinyi mnaohudumia wanajamii wale, je, baadhi ya matatizo mengi ambayo wao wanakumbana nayo kati ya haya ambayo tumeangazia, kumnyonyesha mtoto, uzazi salama, diarrhea, ni masuala gani ambayo, ama maswali gani ambayo mnakumbana nayo wakati mko kwenye vituo? Kina mama wamekuja kuwaona kwa utaalamu ama kwa ushauri, ni yapi ambayo wanakuja nayo, yanajitokeza mengi, yapi maswali?
Maswali mengi ambayo huwa wanatuuliza ni anaweza pata wapi sehemu atapeleka mtoto clinic apate chanjo.
Ndio.
Na wengine pia ni maswala ya kuwa lishe bora, mambo ya lishe bora, kwa sababu tu, vile nimesema, kina mama wengi hawahudhurii hizi clinic ambapo ndio kuna yale mafunzo ambayo huwa yanatolewa. So unakuta hata yule mama anapojifungua na ako na mtoto, mtoto akishafika ule umri wa kuanza kulishwa, hajui amlishe nini. Unakuta tu yule mama, kwa sababu inakuwa ni kama ile norm, vile alisikia mama yake akisema alikuwa analisha watoto hichi na hichi, viazi vya kuchemshwa na vyakula vingine, yeye anaendeleza tu hapo, lakini hajui yule mtoto ile chakula ambayo anahitaji, na ndio hiyo imekuwa changamoto mingi hata tukiwa kwa clinic ya watoto. Wakati wanapoletwa kudungwa sindano, unakuta wazazi wengi wanauliza, "Mtoto wangu hali, kwa nini hali, appetite imeisha, alikuwa ananyonya vizuri, wakati tumeanza kumpa chakula hali." Na ukianza kumhoji unakuta hata hampi chakula kilicho sahihi. Yeye tu anakisia huyu mtoto anafaa apewe vyakula mashed, unakuta vile vyakula anampea havina, si balanced diet. Anampea tu, unakuta amechemsha tu viazi, amemwekea tu na kachumvi kidogo. So yule mtoto anachoka kile chakula kwa sababu hambadilishi, yule mtoto hasikii ladha yoyote ya kile chakula. So wakija pale ndio tunawapa ushauri na unaona watoto wengi wana improve, wanabadilika.
So mama kuanza kuassume kwamba mtoto anaweza kuwa anataka hii, it is very very wrong for a mom kuassume. Na pia wakati mwingine unapata hawa wazee wanawashauri pia kina mama, kina bibi zao baadhi ya huu uamuzi, kwa sababu pia wao hawajui, na ndipo ulimention kwamba ni vizuri waje wote pamoja waweze ku... Kwa hiyo when do we say now it's almost too late for a woman or a lady or a pregnant mom kuweza kuhudhuria clinic? Unajua wengine anaweza kuwa amekaa sana akashtukia katikati mwezi wa 4, wa 5 kwamba nafaa kwenda hospitali. Is it too late or wakati kama huo anaweza fika pia apewe ushauri?
Akiwa miezi 4, 5, 6, It's not late. Anaweza kuja na akiuliza. Sasa hapo atakuta mafunzo yalishasonga. So ni yeye sasa jukumu lake la kuanza kuuliza. Anapoanza kuenda anauliza maswali. Akifika pale anauliza wale wahudumu wa afya, sasa nikijifungua ninastahili nifanye nini? Ye sasa hapo ndio itakuwa jukumu lake kuuliza. Lakini akienda tu aendelee pale amekutilia, hatapata vitu vingi ambavyo vilikuwa vimempita hapo mwanzoni. Na pale tunasema it's too late ni wakati maybe akienda when ako 7 months, 8 months. Unaona sasa hapo ni wakati sasa hata wale wahudumu wanamtayarisha kujifungua sasa. Mtoto ako karibu, anatarajiwa kukuja. So hapo mafunzo hayawi mengi, yanakuwa tu ni yale sasa mama anatayarishwa, awe amejiandaa, ana nguo za watoto, anajua anaenda kujifungua hospitali gani, amejiandaa vipi kwa huyu mtoto kukuja. Lakini unajua hapo mwanzo kuna a lot of time ambayo iko, ndio maana kuna haya mafunzo, kwa sababu akienda clinic si kupimwa tu na kutoka, kuna yale mafunzo ambayo wazazi wote wawili, baba na mama, huwa wanafaa wastahili wafunzwe, hata ndio huyu mtoto akija ulimwenguni wanakuwa already wako equipped kujua huyu mtoto akikuja tutamhandle vipi.
Kweli kabisa, kina mama hapo natumai kwamba mmeelewa. Now, tuangalie labda kama kuna baadhi ya maswali ambayo yameulizwa ulizwa pale kwenye Facebook. Nimeona hapa kwenye Twitter anasema @J_Karori, J Karori anasema, uliza mtaalam, wakati mwingine kina mama wanapokuwa wamejifungua, shosho za watoto ndio wanawapeleka hospitali kwa sababu mama hana nguvu. Je, ni muhimu ama inakubalika kwa shosho kupeleka mtoto hospitali bila mama ya mtoto?
Hiyo tumeiona sana, pia ni changamoto. Unakuta wale wasichana, kwa sababu nimesema saa hii ni young mothers, unakuta as young as hata 15, 16, 17 ndio saa hii wako wanajifungua watoto. So unakuta kwa sababu huyu mtoto hana elimu yoyote ya ulezi, ya kulea mtoto, mama yake anaona wacha achukue hilo jukumu la sasa shughulikia yule mjukuu wake, kwa sababu anaona akiachia huyu mjukuu wake kuna zile vitu za muhimu atamiss in hiyo kugrow. So yule nyanya ya mtoto anaamua kuchukua tu lile jukumu, anaenda mwenyewe. Ama unakuta yule mama ya mtoto alikuwa shuleni, so itabidi yule mama ya mtoto arudi shule, na labda alikuwa shule ya bweni, anarudishwa shuleni ndio huyu mtoto sasa aendelee na masomo. Yule nyanya anabaki na yule mtoto. Sasa inakuwa sasa ni jukumu ya yule nyanya kuendeleza yale maisha ya yule mjukuu wake.
Ndio. Lakini sasa is it okay ama it is okay in some circumstances?
Yeah, in circumstances zingine inabidi. Unajua lisilobudi hubidi.
Ndio.
So inabidi sasa yule mama, nyanya ya mtoto, yeye ndio achukue lile jukumu kama la mama ya yule mtoto, anamleta clinic na yeye pia anapata ushauri kwa sababu yeye ako na experience kidogo kwa sababu amelealea. So yeye anakuja anapata ushauri vile atalea mjukuu wake, na kuna wale wamekuwa successful, tumeona wengi wamekuwa successful kuleta wale wajukuu na wajukuu wamekuwa wakiwa wazuri.
Tuangalie swali lingine pia hapa, anauliza, kuna hapa kwa Twitter anasema, je, kuna mafunzo maalum ambayo Wizara ya Afya inaweka katika kuwafunza wababa wa watoto? Kuna mafunzo maalum ya wababa wa watoto ama wazee wa watoto? Nyinyi vijijini pale, kama maybe wakati mwingine kama wahudumu wa afya, CHVs, do you have mafunzo ambayo mnapea wababa kivyao ama lazima aendamane na mama?
Mnajua sasa yule ambaye anakaa sana na mtoto ni mama. Percentage nyingi ya muda ambao yule mtoto atakuwa na mzazi, atakuwa na mama. So yule baba yeye anakuja ili wakuwe, unajua, washauriane. Kuna maswala ambayo maybe ni ya kushauriana. So yeye akikuja, kama kuna wakati mama anapojifungua, kuna maybe mambo mengi ya kiakili yule mama huwa anayapitia, na wazee wengi huwa hawajui. So yeye anaona yule mama anapitia mambo mengine, anaona labda huyu mama anajifanya, hataki kushughulika, lakini kuna zile stress huwa zinakuja na kujifungua mtoto.
So ndio maana huwa tunataka kina baba wakiandamana na kina mama kwa clinic, haya mafunzo huwa so anaelewa ule mwili wa yule mama wakati unapobadilika. Hata wakati mtoto anafanyikia jambo, kuna wakati hata unakuta mtoto usiku halali, analia tu, na wazazi wote wanakuwa tu hawaelewi kwa nini huyu mtoto analia usiku, na wamempea kila kitu, mtoto si wet, mtoto amenyonya, lakini mtoto analia. Lakini kama wangekuwa wamekuja mafunzo na wote wawili, so hata huyu mama wakati amechoka, kwa sababu yeye ndio ameshinda na mtoto the whole day, huyu baba pahali anapochukulia kusaidia mama, anaelewa nini itafanya nini.
Ni vyema kabisa. Msikilizaji, pia kuna swali la siku ambalo tulikuwa ama nataka nikuulize pia. Hebu nichukulie labda ama chukua picha pale mtaani, msikilizaji wangu, labda share with us a photo ukidescribe baadhi ya challenges ambazo una face katika kuaccess services na resources to fight diarrhea during child delivery and breastfeeding. Please chukua a photo uweze kushare na sisi at Mtaani Radio ama, you know, at Mtaani Radio kwenye Facebook ama Mtaani Radio kwenye Twitter na pia vile vile kwenye WhatsApp groups zetu, uweze kutuonesha kwamba hizi ndizo baadhi ya changamoto ambazo ziko. Naam, labda Madam Pauline, nikimaliza ili nikuachilie, nilikuwa pia ningependa kujua, ningependa kufahamu zaidi kuhusiana na baadhi ya changamoto. Changamoto tuache kidogo. Responsibilities za community ni zipi katika kuhakikisha kwamba huyu mtoto ambaye amezaliwa anaweza kusaidika in terms of clinics, in terms of kukua vizuri? Je, community iko na responsibility za kuweza kusaidia familia fulani?
Kwa wakati huu, na setup ambayo iko kwa wakati huu tupo, community nimeona huwa hazihusiki sana katika kulea watoto. Inaachiwa yule familia ya yule mtoto peke yake, kwa sababu unakuta kama mtoto anavyokuwa na community itake like kuingililia kurekebisha yule mtoto ama kurekebisha jambo, unakuta wale wazazi wanakuwa resistant. Inaleta migogoro katika familia. So sasa community ikakuwa inajidisassociate, inajitenga. Kama ikiona mtoto wako anaendelea vibaya, watapiga ripoti labda, ama saa zingine tu watakuachilia. Wakiona maybe ni ile extreme, ndio watapiga ripoti either kwa chief, kwa wahudumu wa afya. Lakini sioni siku hizi kama community inahusika sana na kulea watoto kama ilivyo zamani.
But does the community have that responsibility to, you know, in the upbringing of the child?
Yeah, it has, Yeah, it has. But haifanyiki kwa sababu ya ile wazazi hawataki watoto wao warekebishwe na community. Wanataka mtoto wangu akuwe ni wangu.
Ndio.
Mimi nimlee kivyangu.
Labda Madam Pauline, kidogo pia, labda neno lako la mwisho, ujumbe wako kwa mzazi ambaye anakusikiliza, mzazi ambaye labda ni mjamzito ama ni mzazi ambaye amepata ujauzito, ushauri wako kwake katika kuhakikisha kwamba yule mtoto anakuwa katika afya nzuri ama akiwa na afya nzuri bila matatizo yoyote, tukimaliza.
Ushauri wangu ni kwa kila mzazi ambaye ako nje anatarajia kupata mtoto ama already ako na ujauzito, aende akatafute huduma za afya kwa kliniki yoyote ambayo iko inatoa hizo huduma. Asikae nyumbani tu akitarajia, ninangojea hadi wakati wangu wa kujifungua. Wengine wanasema hatuna hizi fedha za kuenda kwa lab, hizi test tunaitishwa, but nenda tu kwenye clinic. Ukijieleza, wale wahudumu wa afya huwa wanaelewa na kuna vile watakusaidia na utapata hizo huduma, kwa sababu huwa ni bora zaidi kwako wewe kama mzazi ambaye unatarajia huyu mtoto na kwa mtoto ambaye anatarajiwa kuja katika ulimwengu huu.
Naam, wacha niseme asante sana kuwa na sisi siku ya leo, kwa sababu nyinyi ni watu wa maana sana katika kuelimisha jamii, kuwaambia ni nini ambacho labda kinastahili kufanywa hasa katika maswala tofauti tofauti. Tunashukuru sana ujio wako. Tunashukuru kuwa na sisi siku ya leo. Asante sana msikilizaji, ningependa tuweze kukomea hapo kwa sababu ya muda, labda tukiwa Na muda tena Alhamisi ijayo, that is, tutakuwa pia tunaalika yeye ama tunaleta pia mtaalamu mwingine ili aweze kuja na kukupatia huo ushauri na utaalamu zaidi. Na msikilizaji wangu, wewe ambaye umeuliza swali, wewe ambaye umechangia kwa vyovyote vile, shukran sana. CBCC pia shukran sana. Center for Behavior Change and Communication, CBCC, thank you very much kwa kuweza pia kuleta makala haya. Imekuwa ni makala ya Tumaini kuanzia saa 5 mpaka wakati huu, ikiwa ni dakika 4 kabla ya mwendo wa saa 6 mchana. Basi ningependa nimwachilie tena Madam Pauline arudi katika kazi zake. Najua mnahudumia watu sana.
Ndio.
Leo ni Thursday, pia kliniki zinaendelea. Mlikuwa kwenye kliniki?
Ndio, tulikuwa tunahudumia wazazi ambao wameleta watoto wao kupata chanjo za.
Aha. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye uko na hawa kila siku, kila siku. Yeyote pia ambaye anataka huduma zako jamani, aje tu akutafute Kivuli pale. Asante sana msikilizaji, tupatane tena Alhamisi ingine kwa makala mengine ya Tumaini. Shukrani sana, tupatane wakati huo.
Kupitia majadiliano tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi, ndiyo msingi. Masuala ya afya, biashara, siasa na kilimo yanatuhusu sisi sote. Tutafute majibu pamoja.
Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja kwenye makala ya Tumaini.
Tujadiliane, Tuelewane, tuweze pamoja.
Makala ya Tumaini. Tuelewane,
Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja kwenye makala ya Tumaini.
kwenye makala ya Makala ya Tumaini.
Pata chanjo, uwe chonjo.
Chanjo za COVID-19 ni salama na haziathiri mifumo ya uzazi ya wanaume au wanawake. Usiogope kupata chanjo ya COVID-19. Chanjo ya COVID-19 inapeanwa bure bila malipo. Sote tupate chanjo ili tuseme mtaa wetu uko chonjo. Hatimaye tuseme Kenya iko chonjo.
Pata chanjo, uwe chonjo.